Hujanielewa, utasema wapo wasio na imani. Mimi nakwambia kila mtu ana imani. Amen.
Amen.
Mwanamke mjamzito anakuwa amebeba mimba, lakini anakwambia siku nikishajifungua nitatoka, nitaenda kijijini, kutoka kijijini nitarudi hapa baada ya miezi 3 hivi na vile hivi na vile. Lakini hiyo ni imani, kilicho ndani ukijui. Je, kama ukizaa chura? Sema amen. Hiyo nayo ni imani. Ni imani au sio imani? Tena kijijini nitatoka, nitasalimia, nitoka kule, sio nitaenda hivi, nitoka hapo na nini hivi na vile, mume wangu nakwambia hivi na vile uniangalie. Ile ni imani. Kuna watu mimi nimewaombea tumboni vitu mtoto anacheza kabisa, lakini kwenda kujifungua kajifungua dude fulani hivi kama maini, maini sio ini, yani dude la ajabu jeusi ti. Ni imani. Mfanyabiashara Mchaga anatoka kule Uchagani anakuja hapa Dar. Akija hapo nje unapopadharau wewe, anakuja ananunua nyama kilo hii moja, anaanza kuchoma mishikaki hapo nje. Akichoma mishikaki, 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 anauza, anauza, wateja wakiongezeka, unashangaa anakuja Tungika pale mwenyewe nyama anaanza kuwauzia watu na huko anachoma mishikaki. Anapozidi kuendelea, unashangaa huyo huyo Mchaga amekuja na kaptula. Umeelewa? Anavaa shati moja kila siku. Anaweka nyama, watu wanakuja nunua kwa kilo, ameweka na mizani. Anapozidi kuendelea kuchoma, baadaye unashangaa hapo hapo pembeni kanunua kaeneo, kaweka bucha, wote mnanunua kwake. Na pale alipokuwa anachoma mishikaki anaajiri mtu. Hiyo ni imani, sio imani? Kwa hiyo mpaka hapo hata biashara ni imani. Sitaki kuzungumza mambo ya imani mengi, lakini kila kitu kinachofanyika ni imani. Sema tena amen.
Amen.
Na imani pia usiogope, kuna kitu kinaitwa kufanya makosa katika imani. Na Yuda alifanya makosa, Daudi alifanya makosa. Mtu ambaye anaogopa kukosea hawezi akawa mtumishi wa Mungu. Usije ukaogopa kukosea hata siku moja, ila usipende kukosea, ila usiogope kufanya nini? Kukosea. Mtu aliyotengeneza hizi balbu hizi ambazo tunawasha taa ndani, wote wale waliosoma wanajua, alirudia mara ngapi? Mara 1000 anatengeneza balbu hizi. Asante baba hapo. 1000 anarudia kutengeneza balbu mara 1000 ndio akawini kuweka hivi ikawaka. Ni mtu mmoja alitabika. Lakini leo hatuhitaji tena kuwepo na watu watakaojaribu mara 1000. Hata mwanamke kama dada huyu anaenda kununua mwenyewe dukani, anakuja anaipachika mwenyewe pale, akienda kule akiwasha imewaka. Lakini aliyoitengeneza alijaribu mara 1000 na akafanikiwa. Leo tunafanya kazi, tuna kanisa, kila kitu kinaonekana kinaenda vizuri, tunakesha, taa inawaka. Aliyotengeneza hiyo taa alijaribu mara 1000. Kwenye masomo ya leadership tunasema mtu anayeogopa kukosea hawezi akatenda jambo. Na kuombea wewe usiogope kukosea kwa jina la Yesu. Hapa nimekuja nataka niongee na roho ya mtu mmoja, alafu nikimaliza nikiondoka unaishi yale uliyoyasikia kwa jina la Yesu.
Imeandikwa.
Ehe.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima
Ehe. Naye Yesu akazidi kuendelea katika nini? Hekima. Ehe.
na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ehe. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Asante. Msomaji mzuri huyu. Mpaka mtazoea quality. Sema amina. Mwingine asome. Soma mama mtume. Kumbe umefunua hata siku. Leo kazinguka. Haya, karibu mama mwenye miwani mpendwa.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ehe. Ehe. Naye Yesu akazidi kuendelea. Ile kuendelea ni kukua. Si ni kweli? Kukua katika hekima na kimo. Ile hekima inayotajwa pale ni uwezo wa kimungu. Yaani ukisikia hekima maana yake ni uwezo wa kimungu. Suleiman, Mungu alipomtokea usiku akamwambia omba, unaomba nini? Akasema ninaomba uwezo wa kiungu. Ule uwezo wa kiungu unaitwa hekima. Sema hekima. Ndiyo. Akaendelea kukua katika hekima au uwezo wa kiungu. Maandiko yanasema akimpendeza kwanza Mungu pamoja na nini? Na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Methali anasema hivi, nawe nitakupa akili nzuri pamoja na kibali mbele za Mungu na mbele za nini? Za wanadamu. Ile inaitwa uwezo wa kiungu unakuwa ndani yako.
Kwa hiyo maana yake ni kusema uwezo wa kiungu unatakiwa uongezeke. Unatakiwa ufanye nini? Uongezeke. Nisikize vizuri, nieleze kwa mfumo huu, mtanielewa. Kama wamama nyinyi mmezaa mtoto, halafu yule mtoto miaka nenda miaka rudi yuko vile vile tu, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yuko vile vile tu. Mama anakasirika, anaumia. Kwa nini? Maana yake huyu mtoto tunasema amedumaa, haongezeki. Au mtoto unakuta hawezi kuongea, ana miaka 3 hawezi kuongea bado, ma ngai ngai ndio ugali. Unajiuliza huyu ana shida gani? Maana yake sasa huyu mtoto hakui na kufanya nini? Na kuongezeka. Ndio maana somo langu leo linasema kukua na kufanya nini? Na kuongezeka. Kwenye uimbaji tukakuwe na kuongezeka kwa jina la Yesu. Kwenye ushuhudiaji tukakuwe na kuongezeka kwa jina la Yesu. Kwenye ibada tukakuwe na kuongezeka kwa jina la Yesu. Kiroho tukakuwe na kuongezeka kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa ninakuwa kwa jina la Yesu. Ni lazima sisi tukue kwa kila eneo. Sio miaka nenda rudi, mwimbaji una wimbo ule ule wa kuabudu. Wenzako wamezama kwenye nyimbo zingine mpya zimekuja katika roho au kwa kuiga hata kwa waimbaji wengine nzuri. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo nyingine ila wewe Bwana, mimi sina, mimi sina. Nyimbo nzuri. Wewe umekomaa uko pale pale toka miaka 47. Damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena. Ni sawa, ni wimbo wa kusifu, hatukatai, lakini kwa nini hukui? Sema amen. Ni lazima ukue, si ni kweli? Lazima tukue katika jina la Yesu aliye hai. Tuko sawa sawa, tumishi wa Mungu? Haiwezekani uwe pale pale. Wenzako waimbaji mpaka usiku wamelala, analetewa kawimbo kazuri kakuimba. Anakwambia nilikuwa nimelala nikawa naota nikakurupuka ninaimba. Hamjasikia watu wa namna hiyo? Mungu anawapa vitu kama wachungaji. Sema tena amen. Kama wewe ni mtumishi lazima uongezeke. Miaka yote huwezi kuwa na message hii moja. Ukiona mchungaji ana ujumbe mmoja tokea unakutana naye kuokoka, yeye yupo tu, ujumbe wake ni huu mmoja. Na unajua wachungaji wana level, hebu sema level. Ukikutana mchungaji level yangu mimi, umri kama huu au umri kama yule bwana, kuna mahubiri yake, sema amina. Alafu kuna ulevel ile sasa unatoka kwenye ubaba utu uzima, kwa sababu level kama mimi ni vijana, miaka ya 42, nimezaliwa 78, ni vijana. Sasa ukifika kwenye level kuanzia 50, 55, 60, pia kuna mahubiri yake. Amen. Na utagundua tu level za huyu ni za jioni huyu pastor. Kwa mfano watu wenye akili wanajiuliza, kama mimi nina mchungaji, mchungaji ana miaka 65, alafu wewe ni kijana una miaka 30 au una miaka mingapi? Akikaa na mchungaji, kwa kijana mwenye akili anajua hapa mtumishi wangu huyu ana miaka 65, mimi nina miaka 27. Maana yake nini? Maana yake unajua tu huyu mchungaji hatunaye miaka zaidi ya 30 mbele au 20. Kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima unaelewa kabisa saa yote ananitangulia. Hivi mnanielewa sasa? Lakini ukibahatika ukiwa na mchungaji kijana, kwanza ukurupuki, kwa sababu unajua kama yule bwana pale labda ana miaka yake 38 au 37, ina maana kama linaishi miaka 100, ina maana bado miaka 60 na ngapi? Na tatu. Kwa hiyo unajua kabisa hapa tuna mwendo mkubwa naye. Ndio maana anaweza akawa na ujasiri, wewe kama ueleweki vizuri, tafuta kanisa lingine, kama uniheshimu, mimi ni baba yako, hivi na vile. Lakini mzee hana namna, kwanza hawezi kushuhudia na amechoka. Sasa nikaenda mahala fulani, nikakutana na baba mmoja hivi na wenzake wazee kama wanne hivi. Nikawa nimelala usiku, watumishi vijana tumelala huku na wazee wamelala huku, wachungaji.
Sasa usiku nikasema ngoja niamke, nasikia baba mmoja anaomba sana. Nikaamka, nikamsikiliza we anavyoomba. Maombi yake yalikuwa ni mazuri lakini mazito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu baba alikuwa anaomba maombi mazuri lakini nini? Mazito, lakini nilichogundua ni umri wake. Amen. Sasa anaombaje? Anasema, Baba, mimi nimeshakuja kwako, mimi nimeshakutafuta na nimeshakuona wewe Mungu mwenye nguvu, ninachokuomba sasa hivi mimi niko kwako na kusubiria tu wewe Bwana. Tena Mungu, mimi nimesimama mbele zako, kama nitatenda dhambi ni afadhali uniue, ni afadhali uniangamize, ni afadhali nipotee na magonjwa, ni afadhali nipotee na kitu, lakini sikutende dhambi. Sasa nikasema, maombi ni mazito, yanagusa, yanaonekana yako committed. Sasa na mimi nikasema hebu niingie kwenye maombi. Na mimi nikaingia kwenye maombi. Nikasema niingie ile ombi. Nikaingia nataka niombe. Ninasema Baba, nimekuja kutumikia. Ninakutumikia wewe Mungu, Baba wa mbingu na nchi. Sipendi kutenda dhambi, lakini kama nikitenda dhambi, basi Baba naomba Baba naomba tu rehema zako. Sasa nilipokaa nikasema hapana. Kwa nini nimeshindwa sasa hivi kuomba kama mzee anavyoomba bwana? Mzee ana ujasiri kabisa, Mungu uniue kwa ajali, uniue kwa magonjwa, uniue kwa hiki, kwa nini nishindwe? Nikasema hapana, hebu nirudie tena. Nikaanza kuabudu. Nakupenda Yesu. Nikaingia tena kwenye maombi. Nikasema Baba, naja mbele zako. Ninasema hivi, nimekuja kwako, nimemaanisha tena, nimeokoka, nimesimama na wewe. Baba, nimekutafuta. Baba, mimi kama ikitokea nimetenda dhambi, ninaomba Baba Yesu unirehemu. Sasa nikaja gundua maombi mengine yanaendana na umri. Kwa sababu kuna umri kama huu, damu bado nzito, bado nyepesi, inaenda mbio. Saa nyingine huwezi kujua. Lakini sasa hayo ni maombi. Sasa wewe kama uamini uko hapa, hebu kaombe wewe maombi kama yule mzee. Hebu simama uombe. Kama unaona rahisi, hebu omba. Usiku wa leo tu nenda kaombe. Na Mungu ukiomba mabaya rahisi kukupatia tu ili ufunzwe. Wewe nenda usiku wa leo. Sema tena amen. Kuna umri fulani. Mungu atujalie tusitende dhambi, lakini tusimuombe Mungu atupatishe mabaya. Sema tena amen. Au mtoto ambaye anakuwa, huyu ni mtoto ambaye una matumaini makubwa ya kumtumia mbeleni, kwa sababu yeye anafanya nini? Anakuwa. Yesu Kristo aliwapenda sana wanafunzi wake kuliko wao walivyompenda yeye. Narudia. Yesu Kristo aliwapenda sana wanafunzi wake kuliko wao walivyompenda yeye. Utaniambia kwa jinsi gani? Yesu alipokuwa kwenye mateso, wanafunzi mpaka anakufa walimkimbia. Wote walifanya nini? Walimkimbia. Petro akajikakamua kakamua, mwishowe naye ndo akamkataa Yesu tena kwa viapo. Unajua mtu akiapa kwenye Agano la Kale sio mchezo. Herode aliapa hivi akasema, omba chochote we mtoto nitakupa. Alitoa kichwa cha Yohana. Aliapa. Petro aliapa kumkataa Yesu, anasema simjui wala sijawahi kuishi naye wala simfahamu hata kumfahamu. Jitu hilo Yahudi la wapi? Mimi simfahamu. Alimkataa. Yesu aliwapenda sana wanafunzi wake kuliko nini? Wao walivyompenda sana nani? Yesu. Na hii ndio matatizo. Ndio matatizo ambayo yanatokea. Hata siku zetu tunazoishi hizi, sisi wachungaji tunawapenda sana waumini wetu kuliko wao wanavyo nini? Tupenda. Utajitathmini mwenyewe tu. Wewe unavyompenda mchungaji wako ni sawa na yeye anavyokupenda? Ni sawa? Anapokutreat, anapokufundisha ni sawa? Angalia Yesu inavyoelezwa alivyompenda, anavyopenda watu na upendo ulivyo na nguvu. Angalia kitabu kile cha kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wa 7. Wewe msomaji mzuri utanisomea hapo, lakini usirudie tena maandiko, nataka useme imeandikwa. Maombolezo sura ile ya 8 mstari wa 7. Naomba usome. Maombolezo 8:7. Okay, haujafika. Acha nisome mwenyewe kwenye iPad ya simu. Imeandikwa hivi: maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Maji mengi, yani mapito, kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angezalauliwa kabisa. Nini maana yake? Mungu anaonyesha kwamba upendo una nguvu. Hata utoe mali gani, kama huna upendo, Wakorinto wanasema ni kitu nini? Bure. Upendo una nguvu, upendo una uwezo. Matatizo ya watu wengi mitaani, kwenye nyumba, kwenye familia, mashuleni, kazini, sehemu yoyote, watu wamekosa upendo, hawana upendo. Na kwa bahati mbaya, mtu ambaye unampenda unakuta ni yule ambaye ndio huyo ambaye atakuumiza au amekuumiza. Watu wengi wameumizwa na mtu ambaye walimpenda, walimthamini, wakamkabidhi usukani aendeshe maisha yao, na yule akawa ni mtu wa karibu sana kushinda mtu mwingine yoyote, lakini huyo huyo ndiye ambaye alikuja akamuumiza mtu fulani mahali hapa. Leo una uchungu, ndio maana umepandiwa uchungu, ndio maana wewe hutoi uchungu. Maandiko yanasema hivi ya kwamba ningetoa chochote kile, chochote kile, kama huna upendo ni kazi bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo una nguvu. Kwenye maisha yangu mimi hapa nina udhaifu mmoja. Ni useme udhaifu wangu jamani. Asante. Nyinyi wepesi, mimi niseme, nyinyi hamsemagi ya kwenu kwa sisi wachungaji. Sikiliza. Udhaifu wangu ambao ninamuomba Mungu siku zote unitoke, na umekuwa unanitaabisha sana, na nimekuwa nasikitika, naumia. Kwa nini udhaifu umenishika namna hii, unanihangaisha, unanitesa mpaka ilifika mahala nikataka kuacha wokovu. Udhaifu ambao unanitesa, ambao uko mbele yangu mimi hapa ni huu: watu ninaowapenda ndio ambao wananiumiza. Huo ndio udhaifu ambao ninao. Mtu hata juzi juzi kuna mmoja nilimpenda miaka karibia 6, tumekuwa naye, nambeba, nafanya nini, hata mimi sina, nampa, nafanya nini, namshauri, nafanya nini, amekuja kuniumiza kwenye mitandao, ameniumiza kwenye jamii, anaandaa magrupu, anarusha watu kwenye WhatsApp vitu vya ajabu ajabu vya uongo. Huu ni udhaifu wangu, na ninafikiri sio mimi, ni wachungaji wengi, ni watu wengi, ni wanandoa wengi. Unatenda mema lakini malipo yake yanakuwa ni mabaya. Ipo siku moja nitakuja kuwafundisha, inaitwa the spirit of Jethro, roho ya Jethro, jinsi ambavyo ilivyo na inavyofanya kazi, inavyotesa watu na inavyosambaza uchungu na maumivu na kuondoa amani na furaha kwa watu mbalimbali. Roho ya Jethro imetesa watu wengi. Watu wengi wanaishi katika hali ya kutokuwa na upendo, na wao wenyewe hawawezi kupenda watu wengine, lakini chanzo chake ni roho ya Jethro. Nitakuja kufundisha siku moja. Ehe, 8:8. Soma.
Imeandikwa, kwetu sisi tuna umbu mdogo.
Yes. Wote sema kwetu sisi tuna umbu mdogo.
Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa.
Ehe. Hebu sema wala hana maziwa. Maziwa ni yapi? Eh? Maziwa ni yapi? Wala hana nini? Maziwa. Maziwa ni yapi? Mama mchungaji, maziwa ni yapi? Ya, asante sana. Mpigeni makofi hao. Ndio shida walokole wanafiki, kitu anakijua hataki kusema. Sisi tunajua maziwa ndio haya hapa kichwa, hapa kifuani hapa. Yanaanza kuwa yamesimama, baadaye yanaenda yanalala, baadaye yanaanguka, baadaye yanafika mpaka huku. Sema tena amen. Ndio haya. Sema amina. Sema amina. Hawa vijana wengi hao wanachanganya changanya sana hivyo vitu. Ehe, wala hana nini? Maziwa huyu mtoto. Ehe.
Tumfanyieje umbu letu?
Ehe. Rudia tena, ehe. Tu.
Tumfanyieje umbu letu
Anahangaika huyu mtumishi. Anasema tufanyaje? Huyu umbu letu, huyu binti yetu. Sasa tufanyaje? Hana maziwa kifuani. Ehe.
siku atakapopoposwa?
Siku ambapo kijana atakuja ampose, tutafanya nini Mungu wangu? Binti huyu hana maziwa. Sema aya.
Si ndio hivyo andiko, msije mkasema ni Biblia yake. Umefika mwisho. Soma na wewe, asija mtu akasema ni Biblia ya mchungaji wameweka dili na soma.
Imeandikwa, kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumfanyeje umbu letu siku atakapoposwa?
Ehe. Tunafanya nini huyu binti? Hana nini? Maziwa. Hana. Halafu sasa amefika umri wa kulingana. Hasemi kwamba hana chuchu. Chuchu inakuwa kwenye maziwa. Na sisi wanaume ndio wenye chuchu. Sema amen. Wanaume ukiangalia hapo wana vichuchu tu hapo. Tena wengine hawana hata kichuchu, ni kialama tu kimezunguka hapo kidogo. Si ni kweli? Maziwa ni very important kwa mwanaume. Na kwa mwanamke pia ni fahari. Anasema binti yetu hana nini? Maziwa. Ina maana huyu alikuwa ni binti kashapevuka, ana kichuchu tu hapa kama kimwanaume. Yaani najua vichuchu ingawa vipele tu viko hapa. Alafu ana miaka 25, ana miaka 20, ana miaka, kila mtu kuna muda wake wa kupevuka. Siku hizi mayai haya chips chips na kuku na mayai yasiyoeleweka, makuku ya ajabu ajabu haya mayai yao ya ajabu. Unakuta mtu amepevuka na miaka 12, unashangaa kamepevuka kabisa, anaonekana kama mtu akutamanisha mpaka unashangaa. Lakini tunajua ndio dunia isharibika. Lakini shule tulijifunza angalau miaka 14 ile, unaona tu binti kifuani panasoma vizuri na kijana ana kabesi vizuri, kandevu mustache, unakuja safi kabisa, Mungu amembariki. Jamani, mbona mnacheka? Si ndio hivyo andiko hapo, binti yetu hana maziwa. Sasa itakuwaje siku ya kufanya nini? Ameposwa, atakiwa olewe. Wanakuambia wafanye barikiwe. Itakuwaje? Ni binti kwa maana ya umbile lake, lakini hana maziwa na umri umeenda. Utafanya nini? Wanajiuliza wazazi, utafanya nini? Kwa sababu kawaida mtu huwezi kushangaa mtoto mdogo miaka 7, miaka 10, miaka mingapi hana maziwa, huwezi kushangaa, na Biblia isingemwandika, si ni kweli? Lakini huyu ina maana ameisha pevuka, ni umri ambao wale washapevuka wenzake, aliozaliwa nao wamepevuka, wengine wameshakuwa na watoto, wengine ni hivi, wengine wamechumbiwa. Ndio maana anataja itakuwaje akichumbiwa, yaani muda ambapo anatakiwa akatumike kwenye ndoa na hana maziwa, itakuwaje? Sema tena amen. Mnajua maana yake hilo neno? Maana yake ni hii. Huyu mtu kwa tafsiri ya sasa hivi tungesema amedumaa. Emsema amedumaa. Tunaenda sawa? Amedumaa. Yaani miaka inakwenda yeye yuko pale pale. Miaka inakwenda bado anatembea tebe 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 tebe. Wenzake wanaenda wanakimbia, yeye bado anawaza vifuu. Anawaza kukuokota wapike wali wa mchanga, wa kokoto wali. Angalia wali wangu, wali wangu umeenda vizuri, umependeza. Bado hajakuwa. Sema amen. Ina maana ya kwamba ana idadi ya miaka mingi lakini bado ni mtoto na ana mambo ya kitoto. Huyu binti yetu amefika umri wa wenzake kulingana, lakini yeye hana maziwa. Wanajiuliza, Mungu wangu, itakuwaje wakati wa kuolewa? Sema amen. Na unajua maziwa it is very important. Haijalishi ni ya namna gani, lakini maziwa tu mtu awe nayo. Maana mwingine ana kama vichungwa hivi vidogo vidogo, sema amen. Mwingine kama dance, mwingine kama dafu, haleluya, kama dafu hili, umenielewa? Lakini yote ni maziwa. Sasa wanajiuliza wazazi, kwa nini? Kwa sababu hana maziwa. Ina maana huyu hawezi kuingia kwenye utu uzima, bado ataendelea kuwa mtoto. Itakuwaje atakaposwa? Na ndio maana nimekuja kukufundisha somo linalosema kukua na kufanya nini? Na kuongezeka. Maana yake lazima uende fike mahala ukue, na ukishakuwa umekua, Maana yake baba anategemea nitapata mkwe na nitafaidika kwamba kupitia huyu na watoto wengine watazaliwa. Leo makanisani kuna watu hawakui, miaka nenda miaka rudi, amedumaa, huwezi kumtumia. Sasa wewe jiulize, utamtumiaje mtu ambaye umuinue awe mtumishi? Mtu ambaye akilala usiku akimuona tu panya amepita kwenye anga la juu la ukuta au mende ameperuka kaja huku, halali. Baba sielewi, baba naomba uniombee, baba sielewi, kuna panya amepita, nimemwona na mende, wana maana gani? Baba sielewi, baba leo yani usingizi hauji, baba ni rehemu, baba niombee kwenye maombi yako hivi na vile. Tokea unaokoka nyimbo zako ndio hizo hizo, niombee, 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 niombee. Wewe sasa utatumiwa lini na wewe uombee wengine? Lini wewe utaombea wengine? Kama panya. Na walio wengi ukichunguza, sema amina, wala sio uchawi. Kwa sababu ukiangalia nyumba ambazo, sema amen, nyumba ambazo ziko kule Posta au Kariakoo na za Tandale kwa Binyau na Bondeni pale kwa Mfuga Mbwa ni vitu viwili tofauti. Nyumba ya Posta ikiungua unakuta hata misingi imesimama na chumba unaona kulikuwa na vitu, lakini nyumba ya maeneo kama yale ya pale Tandale Bondeni kwenye nyumba zetu zile kwa Binyau ikiungua unakuta majivu. Sema amen. Unajua kwa nini? Kwa sababu nyumba unaoishi yenyewe, sema amen, unasema nimekaa kwenye chumba cha maana, lakini kimsingi ni kama uko store. Kwa sababu hapa kitanda, hapa mabegi la watoto la wakubwa, hapa nini, na wengine tu kiti chumba ni kimoja. Ndio maana laana zingine mnawachia watoto bila kujijua. Chumba ni kimoja, nimepata chumba kikubwa, futi 12. Unaweka tu lishuka likubwa, unanunua kule Ilala, unaliweka katikati pia. Alafu huku umeweka kitanda na watoto umewekea godoro kwa chini humu. Hii ni kama kuwalani. Kwa sababu usiku mkilala watoto wakisikia miliolio fulani wanaamka, wanapanua ile pazia, wanaangalia. Na huwezi kuwazuia, huwezi kuwazuia. Huwezi. Ndio maana tukatae umaskini katika jina la Yesu aliye hai. Tukatae kabisa. Vitoto vyenyewe vya kidigitali hivi. Usiku akisikia miliolio mama ana namna fulani na nini, mtoto anakucheka, anakucheka. Alafu anavizia wenzake wadogo zake wamelala, anakucheki, anakucheki. Kila unachoendelea baba na baba anakuangalia. Alafu akienda shule anapiga story na wenzake, bwana baba noma. Haya nini? Acha tu ngoja nitakuhadisia, ninunulie kibabu kwanza, ninunulie ndazi. Nikwambie. Sema amen. Hebu tukatae umaskini kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tuwe matajiri. Ili hata kama unapanga watoto chumba chao wa kike, wa kiume chumba chao. Kuna mama mmoja ameniletea kesi. Acha niseme kwa sababu nafundisha. Anasema watoto wangu usione miaka 4. Au wadogo wa miaka 4. Huyu mdogo miaka 4, huyu mkubwa ana miaka 7. Anawalaza pamoja. Kumbe kila siku hao watoto wanacheza hii michezo yao ya ajabu ya kikubwa. Hivi na vile, hivi na vile. Kuja siku moja yule mtoto anaumwa, amuogeshe. Anakuta wameshamharibu siku nyingi. Kaharibiwa na nani? Na kakake. Haya mambo ninayoongea sio mzao. Kashaharibiwa siku nyingi. Na mtoto anaumwa, kumchapa hawezi, kwanza kalegea. Kumuuliza analia, hasemi. Akaona unipeleke hospitali. Siku amepona kakaa naye vizuri, kumuuliza akasema ni kaka. Juzi hii corona hii. Nimesoma kwenye chumba kimoja cha habari. Hii watoto si wamerudi nyumbani, mama kawarundika wote chumba kimoja, wa form 1, wa darasa la 7, wa kiume wale waliotoka form 5, wote kawarundika humo. Sasa wengine wanachelewa huko tuition na nini. Kumbe yule kaka akienda na dada akienda huko ndani wanamalizana mambo yao ya ajabu. Baadaye mama anajishangaa, yule mtoto wa mama, ukipata ujauzito hata mwezi mmoja wanaweza kukujua. Sasa mwongee, wewe mbona sikuelewi? Akasema twende hospitali. Kumpima hospitali, mjamzito.
Tena sio mdogo, maana wanasema vile vipimo vina alama zake, sio zikiwa ngapi wanajua ni muda gani. Mjamzito kuja kuuliza mwingine ambaye ni dada yake na huyo mjamzito, aka ka miaka 13 tayari kajagazito, kangine aka kakubwa kake naye pia mjamzito. Walipoulizwa wanasema ni kaka. Hii corona hii walivyokaa ndani. Ndio maana lazima tuwe na hekima. Wote wanasema ni kaka, afu wote wajawazito. Afu mama aligharimia anawapeleka boarding shule zile za senti nini senti nini hizo si mnazijua? Senti senti senti. Kalipia, lakini waliporudi nyumbani mama pamoja na pesa zake amekosa hekima. Amekosa nini? Hekima. Watoto wana matumbo wamepewa na kaka yao. Kama wewe ungefanya nini? Sema tena amen. Ungefanya nini? Ninachokizungumzia mimi, nazungumzia kukua na kufanya nini? Na kuongezeka. Sasa wewe nyumba hiyo hiyo mmejazana mbalimbali, nyumba yenyewe majani mpaka hapo, kila siku unaugua malaria, unakuja kwa mchungaji, mimi naona hii malaria ya kulogwa. Ya kulogwa vipi? Tukija nyumbani kwako majani yamezunguka mpaka yanakaribia kwa dirisha la nyumba, unategemea nini? Unajua wakati mwingine msisumbue watumishi wa Mungu. Mazalia kibao ya umbu. Mimi sikuja kutoa pepo, nimekuja kuleta ufahamu tu ili Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mapepo huyu mzee anayarusha, hata akija kule kwangu kila siku anaangusha mapepo. Kila siku anaangushaga mapepo na mashetani na majini na kila kitu. Mimi mapepo nayarusha, mimi naweza kuombea wote hapa, wote mkalala chini, mkaja shtuka masaa mawili yamepita. Ukirudi nyumbani unapigwa na mume wako kwa nini umechelewa kanisani. Na wewe unajisikia la, maana ukipigwa pawa unajisikia kama uko mbinguni vile, uko rohoni. Na ndio mnaipenda hiyo tu. Mimi nataka niseme na akili zenu sasa. Wengi ndio mnapenda hiyo. Na wengine tu ni kisaikolojia tu, wanahitaji kujengwa. Haiwezekani pepo miaka 4 mtu mmoja analo tu. Leo kapanda kibwengo. Ni kibwengo. Kesho Maimuna, mimi Maimuna. Kesho kutwa mimi Matata. Kesho kutwa Kibaga mawe mimi, Kibaga mawe niko gani? Kesho kutwa mimi Mwakapongo, Mwakapongo mimi. Kesho kutwa mimi Mwanansuleti, Mwanansuleti wa anga. Kesho kutwa mfalme wa mbinguni wa anga. Jamani, wewe miaka yote tuko na wewe miaka 4. Yesu gani sasa huyo? Hebu tufunguke jamani kwa jina la Yesu. Tutakaushana mapafu. Sasa mbaya zaidi mtu mwenyewe unayekemea pepo hana hata hela. Mapafu umekauka, unashindwa kupata hata mayai mazuri ya kienyeji. Amen. Unashindwa hata kupata maziwa, hana hela. Kila siku mimi kama Kapongo Mwanansuleti niko juu ya nyota, niko angani, natembea kwenye miti, sio naruka hivi penye hapa juu ya kanisa ninakaaga usiku mpaka watu wanapata hofu sasa. Hebu tufunguke utumishi wa Baba. Sema tena amina. Unakemea, unakemea, unamisi amini. Mimi naamini ni mbinu tu ya kisaikolojia. Wakikaa vizuri wanakuwa watumishi na wana mapepo. Iwe kwako kwa jina la Yesu ali hai. Sasa tutatengeneza wengine lini? Kama huyu ninaye miaka 6 bado tu ana mizimu yote na mapepo yote. Sasa na huyu aliyeokoka mwezi uliopita, nimemuuzi mti hapo, nimemuuzi mtu hapo. Hivi tunaelewana tumishi wa Mungu?